Na Yanga walikuwa wanashinda na uhalisia watu kusema Yanga imebadilika imebadilika. Ni sasa unajua unamkimbiza mwizi afu umeshika jiwe. Sasa alikuwa anakimbizwa na watu ambao wanashika mawe. Sisi tumekuja na bastola na mapanga. Kwa hiyo tumeweza kumstopisha na kufanya kile kitu ambacho kinawazidi. Lakini uhalisia wa kikosi cha Yanga kwamba niwapongeze, wanatoka step ya kwanza kwenda mbele. Wakati Simba ishaitengeneza ni mwaka wa tatu sasa hivi tunatengeneza timu, lakini Yanga ni mwaka wa kwanza. Kwa hiyo ilikuwa ni kelele za nje kwa maana Yanga imebadilika imebadilika, lakini inacheza na timu gani kwa maana hiyo. Lakini kwenye ligi ya wanawake maana kuna timu ambazo zinakuwa ngumu kama tano hivi ambazo Simba siku zote ndo zinaanza nazo hizo timu. Kwa maana kama sasa hivi tumeshamaliza mechi ngumu, sisi tunakwenda na mechi ambazo sio nyepesi lakini zinahitaji usiriasi kupata yale matokeo, lakini sio ugumu kama wa Yanga, sio kama ugumu wa JKT, sio ugumu kama wa Ruvuma. Sasa pale ndo tunaposema kwamba timu yetu sisi ni ubora kutokana kila namba ina watu watano wanne. Ni mimi kuchagua situation ya mechi gani na tactics zangu zinakwenda katika uhalisia wa kupata kitu gani kutokana na mapungufu ya timu pinzani na mazuri ya timu pinzani.
Lakini Mgosi, mechi ya kwanza ulishindwa nyumbani Bunju, ukatoa sare. Kikubwa kipi kimetokea katika mchezo wa leo?
Ile kupo ni makusudi, ile kupo ni lazima tutoe draw kutokana na kikosi changu kilichokuwepo, kwa maana kile kupo ni finyu, lakini dirisha dogo kuna wachezaji ambao wa Burundi wamerudi, lakini vile tukaongeza gap ambalo lilikuwepo, kwa maana Simba ya mara ya kwanza ukimkaba Opah, ukimkaba Mwanamisi ushamaliza shughuli, kitu ambacho Yanga walifanikiwa raundi ya kwanza, kwa maana kumuumiza Opah dakika kama 28 tukawa tuna shughuli. Mwanamisi bega alikuwa anauma naye yuko kidogo na shughuli. Kwa hiyo tukaliangalia ili kuendana na uhalisia ambao uliokuwepo, kwa maana wachezaji saba tulioingiza ikawa ni cream ya Simba kutupeleka kuwepo kufanikiwa, kwa maana tulitoa draw kutokana na uhalisia uliokuwepo. Kikosi changu mimi kilikuwa ni finyu, lakini kilikuwa ni imara, kwa maana akitoka Mwanamisi anaingia nani kuliko hakuna, akitoka Opah anaingia nani kuliko hakuna. Kwa hiyo tukaliangalia hiyo dirisha dogo tukarekebisha, tukarudi katika uhalisia wa Simba. Ndio maana hata juzi nilikuwa nasema kwa maana Yanga walikuwa wanashinda wamepata draw, lakini imesaidia kuvuta ule uwiano wa Simba na Yanga sasa. Kwa maana tungewafunga hiyo sita pincha kwa nani mechi ya kwanza leo tusingeona watu hivi. Kubwa ni kuangalia Yanga jinsi wanavyocheza, mapungufu yao na mazuri yao hivyo. Lakini ukiangalia kikosi cha Simba ni kikosi ambacho kimekuwa imara. Lakini yote ya yote nashukuru wachezaji wangu kwa maana baada ya kutoa draw na Ruvuma kuna vitu ambavyo tulisema tuvifanye ili kutufikishia kule tunapohitaji. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, wachezaji wangu wamefanya kile kitu ambacho nawaelekeza, lakini mwisho wa siku uhalisia wa Simba kama nilivyosema, kwa maana kwa tunatafuta nafasi yetu tumeshaipata, sasa tunaangalia mengine. Yanga wajua wanawake pia wana tofauti na timu yao ya wakubwa, wanabutua butua. Sasa maana butua butua kwa maana kwa timu ambayo inacheza mpira itakuwa ni taabu siku zote. Kwa maana pia tumesema kwamba Yanga hajawahi kufungwa, jana kadhaa wamefungwa, lakini sisi lazima pia tuwafunge kwa upande wa dada. Kwa kikubwa ambacho nimeweza kuwawini ni kuwapa confidence wachezaji wangu kucheza type ya Simba, kucheza mpira, kutafuta nafasi za kufunga na tumefanikiwa.